Bongo Trendy TV.
Mimi naitwa Kasamalu Casanova. As you know kwamba hii ndio Bongo Trendy na Mzuri TV ni channel pekee ambazo zinakupa exclusive ambazo mkoa umezitaja. Mara nyingi jina la Nana Mapozi huwa unalisikia katika nyimbo za Lava Lava, lakini hatumjui Nana Mapozi ni nani, wengine labda hatumfahamu, tumekuja juzi juzi tu mjini. Bwana, shilingi huwa ina pande mbili, kuna pande moja shilingi huwa ina thamani sana. So kuwa kama shilingi, kuwa mpambanaji, lakini pia kuwa na utu ili uweze kuwa na thamani zaidi. Nana Mapozi, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe ni mtu ambaye na furaha siku zote. Siri ya mafanikio na siri ya furaha yako waga ni nini?
Na furaha kwa sababu mimi cha kwanza muda wote nipo hapa.
Okay.
Muda wote yani nimejizatiti, najiweza. Nipo vizuri. Sijui mmenielewa. Yani najikubali.
Okay.
Najiamini.
Okay. Wewe huna plan ya kufanya labda surgery kidogo tujiboost?
Oh, surgery yangu ambayo mimi naitaka, nataka niongeze kidogo makalio. Makalio afu nataka maziwa makubwa. Hata nikienda kule na mpango kwenda Nigeria, unajua mimi wa Nigeria wanapenda maziwa makubwa. Alafu mimi ni mtu ambaye nawapenda wa Nigeria miaka yote. Na plani yangu kubwa ni ya kuja kuzaa na Nigeria. Lakini mwana Nigeria labda msanii labda Wizkid. No, Wizkid sasa nampenda sana Tekno. Lakini maziwa yale makubwa.
Kama ya Masha?
Shoga yangu no, so kama ya Masha shoga yangu. Ya Masha madogo itakawa zaidi ya pale.
Lakini unacheka.
Nacheka muda wote na frame muda wote.
Okay. Nataka nifahamu mapenzi yako na WCB Wasafi yalianza lini?
Mapenzi yangu cha kwanza mimi nilianza kushuti video ile nasema nao ya Diamond. Kama unaona kuna demo itikisa maziwa. Kila kipande Diamond akana kivuta mara nyingi akipost. Ndio video yangu ya kwanza niliyofanya mimi na kina Diamond.
Okay.
Kwa nimeanza kama kushuti video, then tukapendana, udugu ukakua. Hapo nyuma kaka yangu bado hajaingia hata Wasafi.
Ambaye ni nani kaka?
Lava Lava.
Okay.
Alikuwa bado hajaingia Wasafi. Kwa hiyo mimi nimeanza kuwa na Wasafi karibu kabla ya nani? Kabla ya kakaangu.
Lava Lava.
Hiyo ni kakaangu kabisa, ni binamu. Sio udugu tu wa Instagram au udugu wa maarufu, no. Ni kakaangu kabisa.
Okay. Sawa. Big Sam, negative comment zimekuwa nyingi kwa kakako kwamba Lavalava pengine amepotea katika game ya muziki. Lavalava sasa hivi anachokiimba watu wanadai kwamba anaimba nyimbo nzuri lakini kama nyota imefifia. Pengine labda Lavalava kunasema na kwama hizi comment kama ndugu yake kama binamu yake, huwa unamwambia nini kuhusu Lavalava?
Cha kwanza sijaona msanii. Yaani ukimtoa Diamond, sijui naelewa, ukimtoa Nasibu, ukimtoa Biggie. Yaani msanii wa pili ambaye anaimba, ananivutia nyimbo zake nzuri. Yaani nyimbo hata zikae 2009 mpaka leo 2020, sijui 21, 21 na 20.
Okay.
Hii na 21 na 20. Na 20 na 21.
2021.
Yaani Lavalava ni anaimba jamani. Jamani Lavalava ni anajua kuimba. Lavalava ni anaimba nyimbo zake kwanza yani zinasimua mwili. Ukiwa kwenye mapenzi yani utamani muda wote, yani utamani dunia yani yote hiyo yako. Na hajachuja bado. Kwa hiyo kitu kikubwa kinakuja.
Tusubiri. Wewe ni mtu ambaye unatumia social media kujitangaza, lakini pia kutangaza ngoma za wasanii mbalimbali, na umekuwa hodari kwa kufanya hivyo, lakini pia umekuwa mahiri kwa kufanya kwa kitu kusupport wasanii. Why uwaga una support wasanii upande mmoja, ukizingatia ni Mtanzania na hata wa Nigeria pia tukoni kusupport?
Wa Nigeria ni, yani wa Nigeria ni familia yangu ya baadaye. Mimi na mpango kwenda kuhamia Nigeria. Yaani mimi nahamia Nigeria. Nisikilize, mimi nahamia Nigeria muda wote saa yoyote kaka.
Unapata nani?
Kwa sababu ya Tekno.
Unapata nani?
Tekno mimi ni mwanaume wangu mtarajiwa. Sijui umenielewa nyinyi waandishi wa habari. Tekno ni mwanaume wangu mtarajiwa. Na simu yangu ipo kwenye gari. Sijui iko wapi, wangeniletea simu nikakuonyesha DM za Tekno ninazo. Maka DM za mastaa hapa nimezichoka, sizitaki.
Kwamba
DM zangu mimi za Nigeria. Kwa hiyo mimi na mpango wa kuishi Nigeria muda wote. Kwa hiyo mimi akae kijua mimi mpaka nimenunua gari. Ile gari nilonunua ile, yani nimenunuliwa na Wasafi. Sijui umenielewa. Wasafi ndo amenunulia gari mimi. Lavalava ametoa pesa yake. Lavalava akatoa pesa yake, tena Big Diamond kaambia mnunulie Lavalava fanya juu chini nani apate gari. Mimi nikapewa hela mimi na Lavalava nikanunua gari. Gari yangu inatembelea.
so gari limepitia kwa Bigi.
Na simu juzi kwa basi yangu Lavalava kanitia macho matatu yani imekaa na muda wote na itrendisha. Yani nimejizatiti.
Okay, sawa, gari limeanzia kwa Bigi ambalo umepewa.
Gari katoa Lavalava, ila Big ndo alimshauri Lavalava asema nana nakusupport sana. Na mimi haiwezi kupita siku bila kumposti Lavalava kwenye status yangu ya, yani mimi WhatsApp yangu muda wote nampost Lavalava.
Then kwenye bio yako ya Instagram umemmention Lava Lava pale.
Nimeweka picha yake Lava Lava na siitoi mpaka nakufa. Yaani nitabadilisha DP tu muda wote.
Sawa. Wasanii wengi wanafanya show nchini Marekani na wamekuwa wakifanya poa zaidi. Hamo pia anazidi kukua. Kwako wewe negative comments za kwa Harmonize, watu ambao wanambeza, una neno gani la kuwapa labda? Kuwapa kumkombeza tu Harmonize kwamba yes anakuwa.
No comments.
Why no comments? Ukizingatia nini mzalendo?
Sihitaji tumzungumzie, yani nimeshasema nimesema naomba tuwazungumzie Wasafi.
Okay.
Nitashusha brands. Unanichekesha nyinyi waandishi wa habari.
Brand ni kubwa.
Hebu mzungumzie Bachibu hapa. Mzungumzieni Lava Lava, Live, mzungumzieni Zuchu. Mimi nitafurahi muda wote, nitakuwa na relax muda wote na enjoy.
Oh, sio shida zako.
Nishavuka.
Hivi unatamani Big aoe?
Oh, Biggie. Biggie ujue wanawake wengi wanatamani waolewe na Biggie, ila Biggie bado hajaona mwanamke wa kumuoa. Mimi nilivyoona labda asubiri mtoto mdogo mwenye chuchu saa 6. Ushaelewa? Mwenye chuchu saa 6, mwenye kibodibodi kidogo, mwenye kuvutia vutia. Ushaelewa? Yaani bado sijaona bado. Labda hajaona kama mimi nilivyokuwa sijaona hapa kuolewa hapa. Mimi nakaliona na Tekno ujue. Ni mume wangu Tekno. Kuanzia kesho napost Instagram Tekno.
Alianza kukufuata mwenyewe Tekno.
Amenidia jamani kwa simu yangu ipo kwenye gari. Mume wangu mpaka jina lake naisahau, maana namuita mume wangu. Nimemsave mume wangu WhatsApp.
Basi mimi nataka uniambie nyimbo ya Tekno ambayo unaikubali kama ilivyo.
Namba yake ninayo. Ana nyimbo nyingi jamani, nini nashindwa kuelewa. Nyimbo gani ile nini? Oh. Jamani, nyimbo zake ni nyingi sana, zote ni nzuri. Maana yani siwezi tena kuimba nyimbo moja hapa, hata sielewi hapa.
Yoyote basi ile baby wash me and you we wear too much.
Yaani hiyo nyimbo na hiyo nyimbo ndio alinitongozaga.
I'll take you to touch.
Jamani sasa.
Basi tumalizie. Monica Lava Lava.
Yaani jamani.
Baby wash.
I love you. Anaambia nana jamani ile nyimbo. Unajua kama nyimbo kama alinitaja yani. Yaani mimi ndo muhusika. Alafu nyimbo inatoka mimi ndo ameni DM.
Okay. Ilikuwa mwaka gani?
Hivi kwa 2000 na ngapi nyimbo yake inatoka jamani? Hebu nikumbusheni. Ndio siku ambayo ameni DM mimi nakumbuka.
2015 hii.
Kitu kama hicho.
Sawa. Basi mimi naomba tumalizie tuimbe wote. Baby wash.
Baby Washi, nakupenda Tekno. Jamani Tekno wangu.
Bwana Nana, mimi nakushukuru time yako bwana. Let's enjoy kwenye birthday ya Rashida Wanjara. Au sio?
Tumekuja kuenjoy kwa Rashida mama yangu.
Okay. Sawa. Shukrani sana bwana.
Okay, asante.
Yes, of course alikuwa ni Nana Mapozi anasema kwamba Tekno pengine anampenda, so keep watching na tuendelee kusubiri kwamba je, Tekno atakuja kwa shemeji yetu wa taifa. As you know, chill till next time.
Bongo Trendy TV.